Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba mazingira ya kumaliza mzozo wa Ukraine kwa draw ni uwezekano wa kuhakikisha maslahi ya pande zote. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema draw inaonekana kwangu inashindwa kuwasilisha hitaji la kuhakikisha kwa uhakika maslahi ya kila upande, ikiwa ni pamoja na kwa kiwango cha bara, na sababu za hizi zinajulikana kwetu. Alexandra Grigorievich Lukashenko leo alitaja hatua hizo kuchukuliwa na serikali ya Kiev baada ya mapinduzi ya kumaliza lugha ya Kirusi katika nyanja zote za maisha. Waziri alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa pili wa kimataifa wa Minsk kuhusu usalama wa Eurasia. Hapo awali Rais wa Belarus Alexander Lukashenko alisema kuwa Magharibi imegundua kuwa ni muhimu kujaribu kujadili sare katika mzozo wa Ukraine. Hayo yakiendelea, inaelezwa kwamba msimamo wa China kuhusu suala la Ukraine siku zote umekuwa kukuza amani na mazungumzo. Mjumbe maalum wa nchi hiyo kwa masuala ya Eurasia Li Hui anasema kwenye mkutano wa pili wa kimataifa. Katika suala la Ukraine, China siku zote imedumisha msimamo wenye lengo na haki na kusisitiza kukuza amani na mazungumzo. Amefahamisha kuwa Rais Xi Jinping wa China amedumisha mazungumzo na viongozi wa nchi nyingi zikiwemo Urusi na Ukraine kuhusu suala hili. Li Hui alikumbuka kuwa China ilichapisha waraka wenye msimamo wake kuhusu utatuzi wa kisiasa wa mzozo wa Ukraine, iliwasilisha kwa pamoja maafikiano ya vipengele 6 kuhusu suala hilo na Brazil na kuanzisha jukwaa la marafiki wa amani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa litakutana katika kikao kujadili suala la usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine. Mkutano huo uliitishwa kwa ombi la Urusi. Sasa hapa nawasilisha muhtasari wa msaada wa kijeshi wa nchi za magharibi kwa Ukraine. Baadhi ya nchi za magharibi zilianza kusambaza silaha kwa Ukraine mapema mwaka 2014 kufuatia mapinduzi ya serikali huko Kiev. Vifaa vingi viliingia katika kasi ya juu baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 2022. Nchi za AU na NATO hutoa silaha kwa uhuru bila malipo au kwa masharti ya kibiashara, huku AU na NATO zikifanya kazi kama waratibu. AU ina jukumu la kituo cha kufadhili msaada wa kijeshi. Mnamo 2022 AU ilielekeza upya kituo cha amani cha Ulaya kilichoanzishwa mwaka 2021 ili kufadhili shughuli za ulinzi wa amani na uimarishaji wa majeshi ya nchi washirika kusambaza silaha kwa Ukraine. Mnamo 2022-2023 euro bilioni 6.1 zilitengwa kupitia hiyo kufidia usambazaji wa silaha za nchi za AU kwa Ukraine. Mnamo Machi 2024 AU ilianzisha mfuko wa msaada wa Ukraine wa euro bilioni 5. Kiasi cha usaidizi wa kifedha kilifikia euro bilioni 11.1 pamoja na pesa zilizotengwa kwa Ukraine na kila nchi mwanachama wa AU kando zaidi ya euro bilioni 43.5. Aidha, misheni ya usaidizi wa kijeshi ya Umoja wa Ulaya ilianzishwa mnamo Oktoba 2022. Kufikia Oktoba 2024 ilikuwa imetoa mafunzo kwa zaidi ya askari 50,000 wa Ukraine. Mbali na majukwaa haya ya kujadili uwezekano wa kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine na kuratibu uwasilishaji wake Aprili 2022, mawaziri wa ulinzi kutoka zaidi ya nchi 40 za NATO na zisizo wanachama wa NATO walikutana katika kambi ya anga ya Marekani Ramstein nchini Ujerumani huko Marekani. Mpango uliamuliwa kufanya mikutano ya mara kwa mara ya kile kinachoitwa rasmi kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine kinachojulikana kama Club Ramstein. Kazi za kikundi zilifafanuliwa kama kuongeza na kuharakisha michakato ya Ukraine kupata silaha, kuboresha vifaa na kuhakikisha uratibu. Kwa kusudi hili, kituo cha uratibu wa uwasilishaji wa silaha kwa Ukraine kilianzishwa huko Stuttgart, Ujerumani. Kuanzia wakati huo, mikutano Ramstein imekuwa ikifanyika mara kwa mara katika makao makuu ya NATO huko Brussels, kwenye kituo cha Ramstein au mtandaoni. Ya hivi karibuni ya 24 ilikuwa Septemba 6, 2024. Sasa zaidi ya nchi 50 zinashiriki katika mikutano Ramstein. Jumla misaada ya kijeshi kwa Kiev kutoka Februari 2022 hadi Agosti 2024 kulingana na hesabu ya taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia ya Ujerumani ilifikia dola bilioni 123.5.
Taasisi hiyo ilizitaja Marekani, Ujerumani, Uingereza na Denmark, Uholanzi na Sweden kwa wafadhili wakubwa zaidi. Hawa ndio wasambazaji wakubwa zaidi wa silaha kwa Ukraine. Marekani ya kwanza, kulingana na makadirio ya Pentagon, ilitenga dola bilioni 2.7 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine mwaka 2014 hadi 2021 na kuongeza kasi ya utoaji baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kufikia Oktoba 2024, Ukraine ilikuwa imepokea zaidi ya awamu 70 za misaada ya kijeshi. Ukubwa wake kulingana na ripoti ya idara ya jimbo ilifikia dola bilioni 64.1, karibu bilioni 69.9 tangu 2014. Miongoni mwa silaha zilizotolewa ni pamoja na vifaa vya kurusha roketi vingi vya HIMARS, mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot na NASAMS, vifaa vya kuongezea vya JDAM, silaha za kuzurura za Switchblade, magari ya mapigano na silaha nyinginezo nyingi. Ya pili ni Ujerumani. Imekuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine tangu 2022. Miongoni mwa silaha zilizotolewa huko ni vifaru vya Leopard 1 na Leopard 2, mfumo wa kurusha roketi nyingi za Mars 2 na mifumo ya ulinzi ya anga ya Iris-T. Na nikwambie, kulingana na serikali ya FRG, nchi hiyo imetenga fedha kwa ajili ya msaada wa kijeshi kwa Kiev na kujitolea kwa matumizi ya siku zijazo katika miaka ijayo kwa kiasi cha euro bilioni 28. Kati ya kiasi hiki euro bilioni 10.6 zimehamishwa kufikia Agosti 2024. Kulingana na taasisi ya uchumi wa dunia, Ujerumani pia ilitumia euro milioni 282 kutoa mafunzo kwa wanajeshi zaidi ya 10,000 wa Ukraine. Mnamo 2024 kiwanda cha kampuni ya ulinzi ya Ujerumani Rheinmetall ilijengwa nchini Ukraine ili kuhudumia Ukraine. Namba tatu ni Uingereza. Imekuwa ikiipatia Ukraine magari ya kubeba wafanyakazi wenye silaha pamoja na silaha nyinginezo mbalimbali. Na nikwambie, msaada wa Uingereza ulifikia zaidi ya pauni milioni 80, zaidi ya dola milioni 96 hadi 2021. Baada ya Februari 2022, London ilijenga msaada wa kijeshi kwa Kiev. Kufikia Oktoba 2024 ilizidi paundi bilioni 7.8, sawa na dola bilioni 10.1. Vile vile Denmark, kuanzia Februari 2022 hadi Oktoba 2024, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje, ilitoa msaada wa euro bilioni 7. Ilijumuisha vifaa vya kijeshi vya moja kwa moja na ununuzi wa silaha kwa Ukraine kutoka nchi zingine. Vile vile Uholanzi, kulingana na Wizara ya Ulinzi, kuanzia Oktoba 2024 imetenga karibu euro bilioni 4 kwa Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, kati ya mgao wa kijeshi wa euro bilioni 10.4 uliowekwa kwa Kiev. Vile vile Uswidi imeipatia Ukraine vifurushi 17 vya msaada wa kijeshi, thamani yake yote kulingana na serikali ya nchi hiyo ilifikia kronor bilioni 48.4, sawa na dola za Kimarekani bilioni 4.5. Na pia walitoa vifaa vinginevyo ikiwemo vifaru vya Leopard 2, virungushia vifaru vya Panzerschreck 86 na makombora ya kukinga meli na mengineyo mengi. Vile vile lipo taifa la Ufaransa, ambapo katika taifa la Ufaransa ni kwamba wao hatua kwa hatua waliongeza mtiririko wa silaha kwa Ukraine mnamo 2014 hadi 2021, ikisambaza silaha zenye thamani ya euro bilioni 1.6 katika kipindi hicho. 2022 hadi 2023 iliipatia Ukraine msaada wa bilioni 3.8 dola za Kimarekani. Vile vile Canada tangu 2022 imeipatia Ukraine vifurushi 30 vya msaada wa kijeshi vyenye thamani ya dola bilioni 3.23. Kuna Poland imekuwa ikisambaza vifaa mbalimbali, na kiujumla Rais wa Poland Andrzej Duda Agosti 2024 alisema Warsaw imehamisha silaha zenye thamani ya dola bilioni 3.1 hadi Kiev. Lipo taifa la Ufini, kufikia Oktoba 2024 imetuma kwa Ukraine vifurushi 25 vya msaada wa kijeshi vyenye thamani ya euro bilioni 2.3. Italia pia iliamua kusambaza silaha kwa Kiev mnamo Februari 2022. Kiev ilipokea silaha za kuzuia vifaru, na kiujumla msaada wake wa kijeshi unakadiriwa na vyombo vya habari mbalimbali vya Ulaya kwa takriban euro bilioni 1.5. Hivyo ni kwamba nchi zote Italia, Ufini, Poland, Canada, bila kusahau pia na taifa la Ujerumani, lakini pia lipo taifa la Ufaransa, Sweden, Netherlands, Denmark, Uingereza, Ujerumani na Marekani. Haya mataifa kwa pamoja ndio mataifa ambayo yanapambana na taifa la Urusi katika vita hivi vya Ukraine. Na kama yasingekuwepo mataifa haya, basi nikwambie vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa ambavyo vilianza Februari 2022 vingeisha mwaka huo huo. Vile vile Ukraine na Urusi lazima zikubali kujadili bila masharti ya awali. Anasema siku zote nimekuwa nikisisitiza kwamba hakuna mzozo ambao ni wa upande mmoja tu. Pande mbili zinapohusika zote zinashiriki jukumu fulani. Walakini suala la sasa sio la kulaumu. Tutashughulikia hilo baadaye. Kilicho muhimu sana ni kuanza kutatua tatizo kwenye meza mazungumzo, anasema Rais wa Belarus Alexander Lukashenko. Amezungumza hayo kwenye mkutano wa pili wa kimataifa wa usalama wa Euro-Russia huko Minsk. Lukashenko alibainisha kuwa mara tu mazungumzo ya amani yanapoanza, inaweza kuwa rahisi kufikia usitishaji mapigano chini ya masharti fulani na baadaye kuwaondoa wanajeshi kwenye mstari wa mbele. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba kundi la vita la Urusi Mashariki limekomboa makazi ya Yasnaya Polyana katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.